Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ligi yenyewe na ndio utamu wa ligi yenyewe. Kama tungechukua ubingwa safari hii, pengine kuna watu wasingevutiwa kabisa na ligi yenyewe kwa sababu inakuwa ni ligi ya upande mmoja. Hivi sasa mjadala unazuka Ufaransa, kwa nini PSG tu kila siku ubingwa? Ni msimu wangapi sasa hizi?
Nafikiri msimu uliopita alikosa.
Msimu uliopita alikosa, eh? Yes.
Sema Bundesliga ndo
Bundesliga ndo mwaka wa 10.
Bundesliga, mfano
kule ndo kule.
Inakuwa ni ligi ya farasi mmoja.
inakuwa ya, kwa hiyo mkipokonyana hivi ndio ligi yenyewe na ndio utamu wenyewe. Kwa hiyo na inakupa fursa ya wewe kwenda kujipanga vizuri kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo kupokonywa ubingwa ni sehemu ya ligi na vile vile ni sehemu ya kujifunza kwa ajili ya kuelekea kuliko bora zaidi. Hii leo Simba tusingefikiria kama tungechukua ubingwa, tusingefikiria kuboresha kikosi chetu kwa sababu tungeamini tuko sehemu salama, tuko vizuri na matokeo yake mkienda mbele zaidi mnaangukia pua. Kwa hiyo kuna wakati unalazimika kuyafurahia mabaya ambayo yanakukuta ili uweze kujipanga vizuri.
Yeah, sahihi.
Okay, ndani ya Simba mambo yako namna gani? Msimu ndio hivyo unamalizika na ukiona mmepoteza mataji hayo hapo yamepeperuka. Nadhani kwa namna moja ama nyingine wako ambao pengine hawajafurahishwa na hili. Mikakati iko namna gani Ahmed ndani kule, kwa sababu wewe huko unajua kinachoendelea kuhusiana na msimu unaokuja, hasa tukianza na masuala ya usajili, na kocha utuambie pia mmefikia katika eneo gani, kwa sababu kwa kinywa chako mwenyewe tukizungumza kwa njia ya simu ulisema pengine malengo yenu ni kuwa na kocha mpya kabla ya msimu kumalizika, walau aweze kutazama hata mechi mbili tatu kupata picha halisi ya squad yake.
Mchakato unakwenda vizuri na sisi kama Simba tayari tumeshaanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao, na hii inatokana na ukweli ya kwamba tumeshakubali kwamba msimu huu umeisha pasina Simba kuambulia chochote. Tumepoteza kila kitu kwa upande huu wa Tanzania bara kwa maana ya ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports. Baada ya kubaini ya kwamba tumeshapoteza kila kitu, what next, tumeanza kujipanga kwa ajili ya msimu ujao, na ndio maana maamuzi ya kuachana na kocha Pablo tukachukua mapema kwa sababu tungeendelea kusalia naye, hakuna kitu ambacho angetupa tena cha ziada. Tayari tumeshashika nafasi ya pili, hakuna mtu anaweza kutushusha hapo, kwa hiyo hakuna sababu ya kuendelea kubaki na huyo kocha. Kwa hiyo tukaachana naye ili tuanze mchakato wa kusaka kocha mpya. Tulipokea CV nyingi, zaidi ya CV.
Lakini kabla ya kufika kwenye CV, mara nyingi katika vilabu hivi vikubwa hivi vya Simba na Yanga, wakati fulani makocha huwa wanavunjiwa mikataba, labda pengine makubaliano yalikuwa hivi, alafu mwisho wa siku tunakuja kusikia klabu imeshtakiwa FIFA, sijui wanadai kocha ameondoka, anadai vipi. Imemalizana vizuri, very smart kabisa na Pablo.
Na katika eneo ambalo Simba tunajitahidi sana kwenda kiprofessional ni katika eneo la kuachana na watu, kuachana na wachezaji, kuachana na makocha, kuachana na maafisa wetu. Tunakwenda vizuri sana kwenye eneo hilo. Ukiachilia mbali hii ya Pablo, katikati ya msimu tulivunja mkataba na wachezaji wawili ama watatu. Tulivunja mkataba na Ibrahim Ajibu, tukamaliza naye vizuri, akaondoka akaenda Azam.
Duncan Nyoni.
Tulivunja mkataba na Duncan Nyoni, ameondoka vizuri. Kwa hiyo tumekuwa na huo utaratibu wa kuachana na watu kwa njia za kisheria ili kuepusha kelele za kupelekana FIFA, kupelekana CAS na vitu kama hivyo. The same to Pablo, tumeachana naye vizuri kwa amani na kwa kisheria. Kila mmoja ameondoka akiwa ameridhika na mwenzie, na kwa mantiki hiyo Pablo hadai chochote ndani ya klabu ya Simba na Simba hatumdai chochote kocha Pablo. Tumeachana vizuri kabisa, kila kitu kimeenda vizuri, na huo ndio utaratibu wetu mkule.
Kabla ya kwenda kwenye CV, nikurudishe pia kwenye swala hili hili la usajili. Kuna wadadisi wa masuala ya kandanda nchini Tanzania wanasema kwamba Simba ilifail katika usajili wake uliopita. That's why ukiangalia kuna wachezaji ambao hawakuklik haraka, lakini hii imepelekea kuna wachezaji wengine wameondoka hata msimu haujamalizika.
Haujaisha.
Inaonekana kama lilikuwa ni kosa. Hili ndani ya klabu linazungumzwaje ili lisijirudie tena?
Kwa msimu unaokuja hapa.
Ya, ukisema tumefeli moja kwa moja kwenye usajili, jicho pekee ambalo litakupeleka ni kwa Duncan Nyoni, ndiye ambaye unaweza kusema kama klabu tulifeli hapo, lakini kwa hawa wengine wote sema tuko sawa. Tukianzia kwa Inonga ambaye alikuwa na usajili mpya, amedhihirisha ni top man, hakuna shida. Sako kila mmoja ameshuhudia ubora wake, na juzi hapa ilikuja ofa nono kutoka klabu moja ya Sudan, ilikuwa na mhitaji, lakini tulishindwa kumwachia kwa sababu muda haukuwa rafiki wa kumuuza.
Kwa mnaweza mkamwachia msimu kisha.
Sina hakika kama watarudi tena kwa sababu walikuwa na mhitaji mwezi wa 4, na mwezi wa 4 sisi ndo tulikuwa tuna pilika pilika pale za michuano na vitu kama hivyo.
Wakirudi mtafungua pochi, wakifungua pochi mtamwachia?
Kwa hiyo huenda Sakho asiwepo tukirejea.
Ile hela si mchezo mzee.
Kwa hii mpya kwamba maana yake anaweza asiwepo msimu unaofuata. Taarifa nilikuwa nazo ni kwamba pia kulikuwa na interest kutokea Uturuki.
Ya, kwa Sako nikiri wazi kwamba kuna ofa nyingi. Aina ya Sako ya uchezaji imewaimpress vilabu vingi sana. Kwa hiyo na ni vizuri kuweka hili sawa ili kila mwana Simba akakaa akilelewa hili, tusiendelee tena kujipa matumaini. Ukweli ni kwamba dili ya Adebayo imeshindikana. Of course tulikuwa tuna interest naye, lakini kwenye vita ya usajili, kwenye soko la usajili, klabu nyingine zikaonyesha interest zaidi, zikaongeza mzigo zaidi. Kwa hiyo sisi kama Simba tukaamua kujiondoa kwenye hizo mbio, kwa sababu kwenye usajili wowote kila klabu inakuwa na ukomo wake wa budget. Usije uka exceed hela ya kusajili wachezaji wawili watatu ukaitumia kwa mtu mmoja, unakuwa umeidhoofisha klabu. Kwa hiyo Adebayo si sehemu ya Simba kwenye mipango yake.
Baada ya kupigwa bao kwenye hilo hapo, Simba imetupa jicho lake kwingine, labda barani Afrika, kuona kwamba inapata mchezaji wa kariba ile ambayo inaonekana ni hitaji la kikosi,
Unajua wachezaji aina ya Adebayo wako wengi sana Afrika hii. Shida ni kwamba watu wamemuona Adebayo na wamemuona Adebayo kwa sababu amekuja,
na Adebayo mwenyewe alionyesha nia.
amekuja amecheza hapa, amecheza na Marekani. Adebayo huyu angecheza hiyo timu aliyokuwa nayo yule, isingekuwa kundi moja na Simba, watu wasingemuona wala wasingemjua.
Ndio.
Si umeelewa eh? Watu wamemuona Adebayo kwa sababu timu waliokuwepo imecheza na Simba na watu walikuwa wanafuatilia nini kinaendelea kwenye lile kundi letu, kundi D. Kwa hiyo wamemuona Adebayo, lakini kwenye hii hatua ya kombe la shirikisho kuna wachezaji wengi aina ya Adebayo na zaidi ya Adebayo.
Lakini mwenyekiti wa bodi alituhakikishia katika moja ya mazungumzo yake, nadhani wakati mko ni Niger, yes, aliwahakikishia sana, akasema Simba pesa sio tatizo.
Niger. Yes, ni kweli tulimuona Adebayo na tukavutiwa na yeye na tukazungumza naye pale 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 Niger baada ya mechi na kila kitu kikawa kiko sawa sawa. Lakini kwenye biashara mpira kitu kinaweza kikabadilika muda wowote. Unaweza kumalizana na mchezaji akiwa nchini kwao, akifika airport anaelekea klabu nyingine. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo baada sisi kuonesha interest naye, tukazungumza naye na yeye akaonyesha interest ya kuja kwetu. Baadaye akaingilia mtu mwingine akaweka fedha nyingi, mchezaji akabadilisha akili, akabadilisha maamuzi. Kwa hiyo huwezi kuilaumu klabu na wala huwezi kumlaumu mchezaji. Hii ni biashara na kila mtu anaangalia wapi.
Na mazungumzo yenu na Aziz Ki yamefikia wapi kama Simba?
Aziz Ki, no comment.
Okay.
Ahmed,
Umelipata hilo eh?
No comment kuhusiana na Aziz Ki, tutazijua mbivu na mbichi bila shaka.
Yes.
Ahmed, si ndio?
No.
Kabisa.
Okay, CV zimefikia wapi mpaka sasa hivi? Mmeshachuja mpaka ngapi kuhusiana na coach?
Ya, CV mara mwisho zilichujwa zikabaki 40, zimechujwa tena na zimebaki 10, na hao 10 rasmi wameanza jana. Katika hao 10, wanne watafanyiwa interview ili kumpata kocha mmoja ambaye atakuja kuinoa Simba. Kwa hiyo taarifa mpya kwenye mchakato unaohusiana na kumsaka ama kumpata kocha mpya ni kwamba tayari kama klabu tumeshaanza kufanya interview na baadhi ya makocha ambao wamesalia kwenye shortlist ya makocha 10 ambao tumewaweka, na mmoja kati ya hapo atakula kandarasi ya kuinoa Simba Sports.
Okay, sawa.
Hebu sikiliza hii kwanza hapo mkae narudi.
Nimemuona ni mchezaji mzuri, lakini na taarifa naye kipindi cha nyuma niliwahi kuongea na ajenti wake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi ameshasajiliwa Denmark. Kwa hiyo hapa anacheza kwa mkopo. Lakini leo nimezungumza pia na ajenti wake asubuhi, natoka nimefika nazungumza na ajenti wake, na huenda nitaongea na rais wa klabu hii ili kuhakikisha kwamba anavunja benki ili huyu mchezaji asiende kule Denmark, ili abaki Simba. Ni mchezaji mzuri, ana spidi, ana nguvu. Sisi wote tumeona, na sio mechi hii, hata mechi ya Berkane alifunga goli 2. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anastahili kuja kucheza Simba, sio kwenda kucheza Ulaya. Huyu ni mchezaji wa kucheza Simba.
Nilikuwa nakukumbusha tu kauli ya try again kuhusiana na Adebayo.
Yes.
Inaonekana rais ameshindwa kuvunja benki bwana.
Yes. Unajua tumemuuliza maswali mengi hapa Ahmed Ally, lakini kitu cha msingi zaidi ambacho kitatoa mwanga zaidi, ripoti ya Pablo ilielekeza maeneo gani na maeneo gani?
Ndio.
Ya, ripoti inasalia kuwa siri baina ya kocha na board ama waajiri wake, lakini ripoti yake tumeipokea na iko very positive. Ameonyesha wapi kufanyia maboresho, na ripoti ya Pablo sio ambayo itakwenda kuamua moja kwa moja.
Ndio.
Atakuja kocha mpya, na ndio maana tumeanza mchakato wa kocha mpya mapema, tumpate kocha mpya mapema, ambapo atakuja katikati ya mwezi huu aje ashuhudie walau mechi mbili ama tatu za mwisho, kwa maana tutakwenda naye Mbeya akaangalie Simba dhidi ya Prison. Kutoka hapo tutakwenda naye Songea akaangalie Simba dhidi ya Mbeya Kwanza. Baada hapo sasa atapewa na ripoti ya mwalimu aliyopita. Alafu yeye sasa ataangalia ripoti, afu kile ambacho amekishuhudia mwenyewe ataleta na maoni yake. Baada hapo sasa Simba inachukua taswira mpya ya kwenda kwenye maboresho.
Okay, sawa. Jojobu na Mbangile, kama mna maswali ili tuondoke hapa na tuelekee na kile ambacho pia kimekuleta. Karibu Jojobu.
Maswali yako mengi. Bana,
Maswali ni mengi, lakini maswali makubwa yalikuwa kwenye masuala ya usajili na nadhani mengi yameelezea vile ambavyo watu wengi wanataka. Lakini hapo hapo mimi narudi tena pale kwa Sako. Ulitaja kama kulikuwa na ofa kutoka Al Hilal na pengine umesema kuna uwezekano asiwepo Simba msimu unaofuata. Unaweza kuconfirm kama kuna ofa pia kutoka Orlando Pirates?
Sijasikia.
Mtukutu Bernard Morrison Super Ben anaonekana ni mchezaji ambaye bado Simba iko moyoni mwake. Tuliyomfuata katika ukurasa wake wa Instagram tunayaona hayo yakijidhihirisha wazi kabisa. Vipi, anarudi ama ndio bye bye?
Bernard Morrison Super Ben.
Super Ben, kipenzi cha mashabiki wa Simba na mashabiki wa soka Tanzania ujue.
Yes, ambapo kipenzi cha mashabiki na kipenzi cha Watanzania kwa ujumla na kipenzi cha wanasimba. Super Ben hatima yake itafahamika mwishoni mwa msimu huu, kwa sababu kocha mpya ambaye atakuja tutamwambia pia katika timu yetu kuna mtu anaitwa Bernard Morrison, kwa sasa yuko mapumziko, unasemaje? Kwa hiyo kocha mpya naye atasema bana, huyo mwache endelee kupumzika ama nileteeni nifanye naye kazi, lakini kwa sasa hayupo kwenye kikosi mpaka mwisho wa msimu.
Asante Ahmed, na najua yako mengi ya kuzungumza yenye manufaa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Najua kwamba kulikuwa kuna michakato mingi ya swala zima la ujenzi wa Bunju ile complex na mengine.
Labda kabla hatujafika huko, nilisema hapa wanasimba hawapaswi kuwa na mashaka hata kidogo na masuala ya usajili ndani ya klabu yao.
Yes.
Simba ina watu madhubuti na ina watu makini sana wenye experience na soka la Afrika. Kwa hiyo wana uwezo wa kupata mchezaji katika eneo lolote, tena mchezaji bora, na hilo linathibitishwa tena kwamba wachezaji bora wa kigeni wote ambao wamewahi kucheza hapa Tanzania ni Simba ndio imewahi kuleta wachezaji bora wa kigeni, ukiachilia mbali wakati fulani Azam walikuwa na Kipre Cheche, lakini ukitazama katika wachezaji bora wa kigeni ambao wamewahi kupita hapa Tanzania, maana yake ni kwamba wamepita Simba Sports Club. Tafsiri yake ni kwamba kuna watu makini wameweza kuangamua huko na kuwaleta kufanya kazi hapa.
Naam. Naam, tunarudi.
Wasafi, Wasafi FM.